Siku chache baada ya mkasa wa moto kuteketeza makao na mali ya wakazi wa Majengo katika kaunti ya Embu, Gavana wa Embu Cecily Mbarire amejitokeza na kushughulikia swala hilo huku akiomba msamaha wakazi wa eneo hilo baada ya idara ya moto kukosa kufika kuzima moto uliozuka eneo la Majengo, kilomita chache kutoka afisi za idara ya moto. Maafa ya moto huo ukiziacha familia 8 bila makao.
I sincerely want to apologize to the people of Majengo because one, our department, fire department, did not respond at all to the fire. They had a fire engine that was operational, fueled, but they refused to go to site. Reasons that I'm going to know because I've started an investigation into the matter. Number two, it took the support of Kirinyaga County government to send us a fire engine that we could use so that we could be able to put out the fire. As a result, we lost 3 houses.
Mbarire alisema tayari ameagiza mkurugenzi wa huduma za dharura pamoja na wazima moto waliokuwa kazini siku hiyo kusimamishwa kazi kwa kutowajibika uchunguzi unapoendelea.
I have since, number one, instructed that the director for emergency disaster and emergency services be sent on compulsory leave pending investigations, a show cause letter to show why he should not be disciplined because he didn't take action, he was not even in the county. 3, the firemen themselves who were on duty have also gotten a show cause letter because they did not respond as they should have. And even after we got the fire engine from Kirinyaga, they did not bother to go and support the Kirinyaga team.
Mwakilishi wadi wa Kirimari Ibrahim Swale amempongeza Gavana Mbarire kwa hatua alizochukua kushughulikia swala hilo na kutoa wito kwa wafanyikazi wa kaunti hiyo kuwajibika kazini.
Nataka nishukuru kwanza zaidi zaidi Her Excellency the Governor kwa sababu ya kuchukua hatua ya haraka. Na leo hivi ambao tunazungumza, jana nimepata ripoti kutoka kwa ofisi ya governor na kutoka kwa county secretary kwamba ameweza kuchukua hatua na ameweza kusimamisha kazi wafanyikazi 5 kama vile tulivyoomba na vile wananchi pia walivyoomba. Tungeendelea kuwaomba tu wafanyikazi wa Embu County wajue kwamba hii ni wakati ya kazi. Wakati wa siasa ulipita, sisi tuliomba kura na tuliahidi watu kwamba tunakuja kufanya kazi. Kwa hivyo ni lazima wao pia wafanye kazi.
Ruth Ndanu, Undugu TV.